Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unaendelea katika uwanja wa Ismailia muda huu ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Akhadood Club kutokea katika nchi ya Saudi Arabia. Kumbuke Simba wapo katika nchi ya Misri wakijiandaa na msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Siku ya leo wanakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho, mchezo wa nne wa kirafiki, na mara baada ya kumaliza mchezo huu watarejea katika ardhi ya Tanzania tarehe 4 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kujiandaa na Simba Day na mchezo wa tarehe 13 dhidi ya Afrika ukiwa ni mchezo wa fainali ya uzinduzi wa ligi kuu Tanzania bara ngao ya jamii. Kwa upande mwingine mchezo huu umeanza majira ya saa 1 kwa saa za nchini Misri, lakini ni saa 2 kwa saa za Kitanzania. Simba dhidi ya Al Kholood. Ukumbuke Simba anakumbana ama anakutana na Al Kholood kwa mara ya pili kwa sababu Simba ikumbuke katika siku za nyuma hapo aliweza kucheza dhidi ya Al Kholood na akafanikiwa kushinda mabao 6-0. Ikumbuke mabao ya Simba yalifungwa na Moses Phiri, Kagere Mkude, Pape Ousmane Sakho akifungwa mawili na Erasto Nyoni. Siku ya leo Al Akhadood wameomba kujiuliza kwa mara ya pili kwa Simba Sports Club kabla ya kurejea katika ardhi ya Tanzania. Kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo, golini ameanza Beno Kakolanya, namba 2 ameanza Israeli Mwenda, namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga, namba 4 ameanza Joshua Cheno Nyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane, huku namba 6 akianza Jonas Gerard Mkude, namba 7 ameanza Pape Ousmane Sakho, namba 8 ni Victor Akpan, alafu namba 9 ameanza Habibu Kiyombo, namba 10 ni Augustine Okrah, 11 ni Peter Banda. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuanza, kwa sababu kwenye sabu kuna golikipa namba 3 Ali Salim, kuna mchezaji Shomari Salum Kapombe, kuna mchezaji anaofahamika kwa jina Jameson Mwanuke. Kwenye sabu kuna Clatous Chota Chama, kuna John Raphael Bocco, kuna Moses Phiri. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wapo katika benchi na wengine wengi ambao tujaweza kuwataja hapa, lakini Simba wameweza kuweka kikosi chote kwa sababu mchezo huu kwao ni mchezo wa mwisho, na mara baada ya mchezo huu watarejea katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga. Bwana, nenda eneo la comment kwa comment kwa kikosi hiki cha Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Kholood Club. Unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment la comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kama huja subscribe, hebu subscribe video hii ili wa kwanza kupata matukio kutoka katika channel hii. Asante, bye bye.